Kitabu kile cha Isaya mlango ule wa 4 mstari ule wa kwanza. Ule mstari unasema, na siku hiyo wanawake 7 watamshika mtu mume mmoja, wakisema, tutakula chakula chetu na kuvaa nguo zetu wenyewe, lakini tuitwe tu kwa jina lako, utuondolee aibu yetu. Na siku hiyo wanawake 7 watamshika mtu mume mmoja, wakisema, tutakula chakula chetu na kuvaa nguo zetu wenyewe, lakini tuitwe tu kwa jina lako, utuondolee nini? Aibu yetu. Leo nataka nihubiri Injili ya kiufunuo. Kwa naomba uwe makini sana, kwa sababu nataka niende taratibu ili kule mwishoni tuelewane. Amen. Injili ya nini? Ya kiufunuo. Ufunuo ni kwamba unatoa ukweli kwenye maandiko, ukweli ambao umejificha. Na ndio maana wakati mwingine mistari mingine ya Biblia watu wameitumia vibaya bila kujua kilicho ndani ya hiyo mistari. Sasa hapa nataka niseme na kanisa, kama unakubaliana na mimi kwamba wewe ni bibi harusi na Yesu Kristo ni bwana harusi, wangapi wanakubaliana wao ni mabibi harusi? Yaani hapa haijalishi umevaa suruali, umevaa sketi na blausi, sisi wote tukifika mbele ya Yesu, sisi wote ni nani? Ni mabibi harusi. Hapa hata mzee Fupe hana ujanja, hata mzee Mwaisaka pamoja na suti zao, bado wakifika kwa mheshimiwa Yesu, wao ni mabibi harusi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukisema sisi ni mabibi harusi kama kanisa, maana yake kwa lugha nyingine kanisa ni mwanamke. Amen. Na ndio maana kuna mistari katika Biblia, sijui kama wahi kusoma, kwenye zile amri, kuna mahali zile amri ndogo ambazo Mungu aliwapa wana wa Israeli, anasema usilitaje jina la Bwana Mungu wako bila sababu. Unajua kwa nini? Wanyakyusa kama wako hapa wanajua mke wangu mimi ni marufuku kutaja jina la baba yangu mzazi. Na ndio maana wakati mwingine wazee wa Kinyakyusa walikuwa wanapenda kujipa majina ya vitu ili awasumbue wakwe zake. Kwa hiyo unakuta mtu ameamua kujipa jina anaitwa Mwachumvi, ili wakwe zake washindwe kutamka chumvi, waseme ile ya kuunga kwenye chakula. Maana kisha sema chumvi amemtaja baba mkwe. Kwa hiyo unakuta wengine wanaitwa akina Mwasabuni, ili wakwe zake wasiseme sabuni, waseme ya kuogea. Kwa hiyo wengine watajiita Mwasahani, yani ili tu wakwe zake waseme ya kupakulia chakula. Yani analeta usumbufu kwa wakwe zake, kwa sababu sheria za Kinyakyusa huruhusiwi kutaja jina la baba mkwe. Sasa kwa nini Biblia inasema msilitaje bure jina la Bwana Mungu wenu? Kwa sababu yeye ni baba mkwe. Kwa sababu sisi mchumba wetu, mpendwa wetu ni Yesu Kristo. Na ndio maana Yesu alipokuja duniani alikuja kutafuta binti, na huyu binti ni mtoto wa mzee mmoja anaitwa Dunia, na alitoa na mahali. Tutakumbuka Pasaka mwezi ujao. Ile Pasaka wale wote watakaofuatilia, unakumbuka Yesu akiwa msalabani, Biblia inasema wakamchoma ubavuni, ikatoka damu na maji.
Halafu kuna maandiko yanasema vikaidondokea nchi, kwa maana ya kwamba vikaidondokea dunia, kwa maana ya kwamba yale maji na damu ilikuwa ni mahali, anatoa mahali kumwoa binti wa dunia. Ndio maana sisi kabla hujakombolewa wewe ni mwana wa dunia, lakini ukiolewa na Kristo, ukachukuliwa na Kristo, ndipo linatimia lile neno linalosema utamwacha baba na mama yako, utaambatana na mume wako. Kwa hiyo na sisi tumemwacha baba yetu dunia, tumeambatana na Yesu, kwa sababu tumekubali Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tunapomwita Yesu Bwana, maana yake sisi tu wachumba wake. Siku ile ya mwisho Yesu atakuja kumchukua mchumba aliyemlipia mahali, aliyetoa damu na maji vikaidondokea nchi. Ile ilikuwa ni mahali. Baba yetu dunia amekula mahali ya Yesu. Hauna ujanja, lazima uende na mume wako. Haleluya!